Harambee, tunapiga kelele. One time, tumechoka sasa, we are tired now. One time, asiende, tunasema leo. One time, umoja, power of unity.
Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji,
One time, one time,
wewe mwizi, wewe Kasongo. Harambee!
One time, one time. Harambee! One time, one time, one time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time,
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time, one time. One time. One time.
Sema one term.
Kasongo one term. Ataenda one term. One term. Every leader must know. One term. Power comes and goes. One term. Adui wa Gen Z. One term. Wewe Kasongo. One term. Sema ukweli. One term. Wewe muuaji. One term. Wewe mwizi. One term. One term. People rising up now. One term. Can't ignore our voices. One term. Justice must prevail now. One term. One term. One term. One term. Harambee, tunapiga kelele. One term. Tumechoka sasa, we are tired now. One term. Asiende, tunasema leo. One term. Uya, umoja, power of unity. One term.
Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji,
One term. One term.
wewe mwizi. Harambee!
One term. One term. Harambee! One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time. One time.
One time. One time. Ataenda one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail. One time. One time. One time.
Haya. Haya. Hii gari moja. One of these ones to go that way. Ile. Haya. These two should not be together. That one should go that way. Ngari ici ciarie, ĩmwe ĩthiĩ mwena ũrĩa. Haya. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Nakuru hoye! Mimi naomba watu ya Nakuru tuweke mabango chini ndio tuweze kuonana vizuri. Watu ya Nakuru naomba kwa heshima. Watu ya Nakuru naomba kwa heshima tuweke mabango chini ndio tuweze kuonana vizuri. Si ndio? Si ndio watu ya Nakuru? Tuweke mabango hii chini. Tuweke mabango chini. Haya. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Nakuru hoye! Riggy G amefika Nakuru. Kuna huyu gavana Susan Kihika alisema nisifike Nakuru. Wewe gavana Nakuru, hapana yako, hapana ya mama yako. Nakuru ni ya watu ya Nakuru. Mimi naomba hii mabango tuweke chini tafadhali. Wewe mheshimiwa, wewe Robert, watu yako weke mabango chini. Mimi nataka niulize watu ya Nakuru, mnajua chama yangu inaitwa nini? Inaitwa nini? Mimi nataka nisikize ground, si ndio? Nakuru munasemaje? Nakuru munasemaje? Wewe mheshimiwa mwenye hii mabango, nitakunyima nafasi ya kuongea kwa hii mkutano. Ambia wafuasi wako waweke hiyo chini, mtakosa nafasi ya kuongea kwa hii mkutano kama hamuna nidhamu. Wewe uko na hiyo, weka hiyo mabango chini. Chama chetu ni chama ya nidhamu. Wewe weka hiyo mabango chini, tutalete aspirant mwenyewe, watu wamuone macho kwa macho. Hapa Nakuru mnasemaje? Ate Nakuru mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Leo ni leo, msema kesho. Tumefika hatujafika? Nimekuja na my cousin Dr. Fred Okengo Matiang'i. Harambee! Nimekuja with my cousin Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Harambee! Nimekuja with my sister Martha Wangari Karua. Nimekuja na my brother Honorable Justin Bidan Moturi. Nimekuja na my brother Senator Mithika Linturi. Nimekuja na my cousin Honorable Eugene Wamalwa. Nimekuja with my daughter Kirinyaga. Tumekuja na wabunge wengi. Harambee! Nakuru tumekuja kuanza safari ya kupeleka Kasongo nyumbani. Siasa ya Kenya huanza Nakuru. Declaration inafanyangwa ya Jamhuri ya Kenya. Declaration ya hapa Nakuru, Kasongo ni one, Kasongo ni one, na Kasongo ni kufinish, Kasongo ni kufinish hapa Nakuru. Mimi kwanza nataka niombe msamaha. Mimi ndio nilileta Kasongo hapa hapa hapa, si ndio? Nilikuwa nafikiria ni mtu mzuri, alikuja na Biblia, kumbe alikuwa fisi amevaa ngozi ya kondoo. Watu wangu, naomba msamaha, naomba msamaha na mumenisamehe, mumenisamehe. Huyu gavana Susan Kihika na bwana yake wameiba mali yote ya Nakuru, imekuwa ni mali yao. Harambee! Huyu Susan Kihika na bwana yake wamejenga manyumba Nairobi na mali ya watu ya Nakuru. Hospitali yetu hapa ya War Memorial wameharibu, wameiba shamba ya Ikulu, wamejenga hoteli. Huyu Susan Kihika, Susan Kihika atakuwa one one time, one time, one time, one. Harambee! Nakuru hey! Nakuru hey! Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema Gen Z wapigwa risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu uchumi? Nani ameharibu ukulima? Nani ameuza mali ya Kenya? Nani ame Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo? Harambee! Harambee! Mimi wacha hiyo vuvuzela. Makosa nilifanya tukiwa na nyinyi bila kujua. Tulienda harusi na gari ya mtu mwingine, kufika mtoni akatuambia tushuke, tukapata matatizo. Sasa tumetengeneza gari letu, chama yetu, chama ya kutegemea, ya kukinga mambo yetu, chama ya D. Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Nataka sasa nimkaribishe my cousin Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Nakuru hoye! Harambee! Kasongo! Zakayo! Kaongo! Wangapi watu wa one time, one time, one time? Watu wa Nakuru, ninyi mna historia ya Kenya. Serikali zote za Kenya huwa zinaundwa hapa Nakuru.
Tumekuja hapa tukiwa viongozi wa vyama karibu saba, tukiwa na Riggy G, kiongozi wa DCP, mmemkaribisha. Tukiwa na Martha Karua, kiongozi wa PLP, mmemkaribisha. Tukiwa na Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper, tukiwa na Matiang'i, presidential candidate wa Jubilee, mmemkaribisha. Tukiwa na JB Muturi, kiongozi wa DP, mmemkaribisha. Na mimi naitwa Wamalwa, party leader wa DAP Kenya, mmetukaribisha. Hawa watu wote, eti Ruto anasema hatuna akili bwana. Ati Kasongo anasema sisi hatuna plan bwana. Ati anasema sisi hatuna ajenda bwana. Watu wa Nakuru, mnataka mjue ajenda yetu? Ajenda yetu ni kukomboa nini? Kenya. Mirengo inaenda kuwa miwili. Kuna mrengo wa kukomboa Kasongo na mrengo wa kukomboa Kenya. Leo tunataka tujue Nakuru hapa, ninyi ni wa kukomboa Kasongo ama kukomboa Kenya? Wangapi wako tayari tukomboe Kenya pamoja? Na lazima tukomboe Kenya. Harambee! Lazima tukomboe Kenya kutoka kwa wizi. Kasongo na wenzake wanapora Kenya usiku na mchana. Wameuza mali ya umma, wameuza ile walijaribu kuuza JKIA. Sasa unataka kuuza Safaricom. Si hapo mnatumia M-Pesa? Hata M-Pesa Kasongo anataka auze. Mtakubali kweli? Sisi tuko kotini tarehe 12 tukiwa na Bwana Kalonzo, tukiwa na Martha Karua, kuweka stop kwa mambo ya kuuza Safaricom. Mtaunga mkono? Alijaribu kuuza JKIA tukamsimamisha. Akajaribu kuuza Ketraco tukamsimamisha. Mko tayari tusimamishe Kasongo? Sasa ako anauza passport zetu kwa mamluki waasi wa South Sudan, waasi wa Sudan, passport zenu zinauzwa. Ako anauza vitambulisho, amefungua mipaka ya Somalia. Lazima tuungane tukomboe Kenya. Mko tayari? Vijana wetu amewapiga na risasi vijana wa Gen Z. Asipopiga risasi ya kichwa anawapiga ya mguu. Mtakubali aendelee kuwa vijana wetu wa Gen Z? Aende asiende? Aende asiende? Sisi tumesema Gen Z, sababu ako anawanyemelea. Alikuja Nakuru hapa ati analeta kitu inaitwa Nyota. Hiyo pesa ya Nyota sio ya Ruto. Vijana wa Nakuru msidanganywe. Pesa ya Nyota ni ya Benki Kuu ya Dunia, ni pesa ya Kenya, ni pesa yenu. Mkule sawa sawa. Mchukue hiyo pesa, lakini zaidi mchukue mambo ya kura. Ma-Gen Z wa Nakuru mchukue kura, tupeleke Kasongo 1, tupeleke Kasongo 1. Hata akikuja hapa na Nyota kuwapa pesa, mwambie hata alete nyota yeye ni 1, hata alete jua yeye ni 1, hata alete mwezi yeye ni 1. Mumeamua, mumeamua. Ujue Kasongo ako anaangalia Nakuru, anafikiria hii ni AI. Hebu muonyeshe wewe Kasongo, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Haya, kiongozi wetu Attorney General Emeritus, Speaker of National Assembly, the Honorable JB Muturi.
Nakuru! Harambee! Nakuru, vuvuzela mingi sana. Haya, Nakuru yetu leo ni kuhakikisha kwamba ile safari ya kupeleka Kasongo nyumbani imeanzia hapa, the hotbed of kenyapolitics, hapa jiji la Nakuru. Harambee! Si Kasongo huwa anapita hapa? Kasongo, tunataka kumwambia hivi, umeharibu masomo yetu. Watoto unawaambia warudi shuleni bila uniform, wanaenda wanafukuzwa. Unawaambia watoto waende bila mattress, wanafika kule wanalala chini ya mchanga. Kasongo ameharibu masomo, hajaharibu? Hiyo ni sababu moja ya kupeleka Kasongo nyumbani. Wacha vile nasema sisi hatuna mpango. Kasongo umeharibu matibabu. Hapa Memorial Hospital hapa Nakuru, Imefungwa ili hali wananchi wanaumia hapa mji wa Nakuru. Ni kweli? Hiyo ni sababu ya pili kuwapeleka Kasongo nyumbani. Ya tatu, vile Kasongo umeuza passport za Wakenya na IDs kwa wale wakora kutoka South Sudan, ndio waje huku walete mambo ya terrorism. Kasongo, wewe ni mmoja wa wale ambao wanahusika mambo ya mauaji ya watoto wetu, na tumwambie tukiwa hapa Nakuru, Kasongo, kama Kasongo hujatosheka na wale vijana wa Kenya umeua, sasa nataka kukutahadharisha kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, sisi zote wa Kenya tumeungana na tunasema Kasongo PO Box Sugoi. Harambee! Harambee! Lakini kwa sababu Kasongo umeiba mali ya Wakenya, hata kupeleka wewe Sugoi itoshi. Ukiwa pale Sugoi, sisi tutakuja turokote wewe, tupeleke wewe kotini. Ni lazima tukutoate ile mali ya wananchi turudishe.